Lakini ukimsikiliza vizuri Mwakasungula kwenye kile ambacho anakieleza, sawa kuna buyout clause na nini, lakini tu mchezaji ajiamulii, yani kwamba akaamka akaamua kufanya tukio la namna hiyo, kwamba kwa tafsiri ni kwamba lazima, na mara nyingi huwa haiko hivyo, yani sio kwamba tu uamke uamue kwa sababu una fedha ujinunulie mkataba wako. Nafikiri lazima kuwe kuna terms ambazo zimekwenda tofauti ama mambo mengine ya namna hiyo ili kuwe hivyo.
Lakini ujue pale wameandika without just cause. Maana yake kiwango si kimewekwa, wewe unanunua unaweka kile kiwango kilichowekwa na bila kujua kwamba ni dirisha lipi, yaani ni katikati ya msimu au ni mwishoni mwa msimu au ni wakati ligi inaendelea.
Sasa hapo
Mfano mwepesi ni kwa Dube tu pale, kwamba anataka aondoke. Okay, unataka aondoke, sawa, tukukatazi. Pesa ambayo ipo hapa ni hii, lipa. Ukishalipa unaondoka.
Hapo nimekuelewa.
lakini kabla hujafikia kwenye hatua ya kulipa, lazima tukae kitako tuzungumze sababu za wewe kutaka kuondoka ndani ya klabu yetu. Yaani huwezi ukaamka tu kwamba mimi nataka kuondoka, nachukua fedha nadumbukiza kwenye akaunti ya klabu naondoka. Hapana, haiko hivyo. Lazima pande zote mbili, upande wa mchezaji na upande wa uongozi wa klabu ambao unamiliki, wakutane. Wakishakutana wakakubaliana kwenye haya ambayo yanatokea, labda mchezaji afurahishwi na klabu, hataki kucheza tena mpira, ama anataka kwenda katika klabu nyingine, labda hiyo klabu inashindwa kufikia kiwango cha pesa ambacho wanatakiwa kukulipa kwa klabu nyingine. Kwa hiyo maana yake lazima kutokee mazungumzo. Sio sababu tu kwamba eti wewe unaamka leo unasema mimi nataka niondoke tu kwenye klabu. Yaani klabu bila kujua tatizo liko wapi. Ndio hicho ambacho kinachozungumziwa. Yaani sio kwamba ni maamuzi yako wewe binafsi. Uvunjaji wa mkataba ni uamuzi wa pande mbili. Ni mchezaji na uongozi wake na klabu ambayo inafanyaje, inaomiliki, kwa sababu pia wakati mchezaji anasajiliwa zilikuwa pande mbili zikakubaliana kuhusiana na maslahi ya kumnunua, lakini pia maslahi ya mishahara na bonus nyingine.
TV3, TV3, Game on.